Ndugu wanahabari wa Tanzania wote kwa ujumla na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumsifuni Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, ikiwa imesalia siku moja kabla kwenda kwenye kuchagua viongozi wetu wa chama taifa, hususan katika ngazi ya mwenyekiti ambaye ndiye atakayetuonyesha dira nini tunachokwenda kukifanya katika miaka hii mitano ya uongozi wake. Tunajua chama chetu kimekuwepo katika hali ya sintofahamu katika kipindi hiki cha kumchagua mwenyekiti wa chama taifa baina ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu. Hawa wote ni viongozi wetu, ni wanachama wetu, lakini kwa maslahi makubwa ya chama ngazi wilaya ya Dodoma mjini ambayo tumeungwa na baraza la mashauriano ya mkoa, majimbo 8 baina ya majimbo 10 wameamua kuwa sambamba na sisi, nasi kama wilaya mama na makao makuu ya nchi na serikali tuweze kutoa tamko letu ikiwa imesalia siku moja tu kwenda kumchagua mwenyekiti wa chama chetu Chadema Taifa. Kama wilaya ya Dodoma mjini, kama sehemu ya makao makuu ya nchi katika mkoa wetu wa Dodoma, tuna kila sababu ya kuunga mabadiliko, timu ya mabadiliko katika uongozi wetu wa sasa, namna ya kuiongoza taasisi hii imara na kuirudisha katika mioyo ya Watanzania kwa namna wanavyoiamini taasisi yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya kukirudisha chama chetu katika imani ya Watanzania ambao Watanzania walitokea kuiamini taasisi hii, lakini kwa hivi sasa chama chetu chini ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ameonekanika tayari mvuto wake wa kisiasa umekwisha, nayo chama kinahitaji mwelekeo mpya wa kisiasa chini ya mbeba maono Tundu Antipas Lissu. Nasi kama viongozi wa Dodoma lazima tuonyeshe misimamo yetu pasipo shaka, pasipo woga. Tunatoka barabarani, tunahubiri, tunahitaji demokrasia, tunahitaji mabadiliko kwenye vyama vingine. Tunakaa tunaishutumu Chama cha Mapinduzi kwa kukalia madaraka kwa muda mrefu, ili hali sisi kama Chadema ambao tunaihubiri demokrasia tunashindwa kuwa na demokrasia kwenye chama chetu. Tunaelewa utendaji mzuri wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kipindi chote ambacho amekaa madarakani, lakini kwa hivi sasa kijiti hiki anatakiwa amkabidhi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kufuata matakwa ya wananchi na wanachama wengi ambao ni wapiga kura ambao wako huko mtaani. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Chama ni lazima kuwe kina muunganikano wa watu kutoka huko juu mpaka chini ili tuweze kushinda kwenye chaguzi mbalimbali kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais. Sasa basi, nipo na mheshimiwa mwenyekiti Dr. Steven Karashani, atakuja atazungumza mengi, lakini nasi lazima tutoe azimio letu ikiwa imesalia siku moja kwenda kwenye uchaguzi, na hao wajumbe ambao ni wapiga kura ni lazima wakae watambue chama hiki ni cha watu, kama slogani yetu inavyosema People's Power. Hiyo power tunaihubiri huku mtaani inahitaji mabadiliko. Sio wajumbe peke yake, waangalie nguvu ya umma ambayo ipo chini inataka nini. Hakuna sababu ya kwenda kushindana kwenye ngazi ya mwenyekiti na mwenyekiti aonekanike tu yeye anahitajika awe mwamba katika kushinda nafasi hiyo ya mwenyekiti, ili hali nguvu ya ushindi, nguvu ya kisiasa tunayo huku chini. Naungana mkono na viongozi, naungana mkono na Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Godbless Lema na makamanda wengine wote ambao wanahitaji mabadiliko katika siasa zetu za Tanzania. Nasi kama Chadema turudi kwenye siasa zetu za uimara na tuweze kujivunia chama chetu.
Huko mtaani hivi sasa kuna mikutano miwili ambayo imefanyika katika siku ya jana tarehe 18 na leo anahitimisha tarehe 19, Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imefanya katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa hapa Dodoma. Lakini wanauangalia uchaguzi wetu wa Chadema, kama tukifanya makosa yale yale tutarudi kufanya siasa zile zile, siasa ambazo tunadhulumiwa kwenye chaguzi mbalimbali. Na kama mwenyekiti ambaye atakiwa tuonyeshe dira, imani kwa wananchi imeshuka sana chini ya Freeman Aikaeli Mbowe. Tunazungumza pasipokuwa na shaka, tunahitaji mabadiliko, imani irudi. Mimi ninayezungumza mbele yenu ni katibu mwenezi wa wilaya ya Dodoma mjini. Ninajivunia kuwa na Tundu Lissu ambaye najua kwenye safari ya mabadiliko kwenye uchaguzi mkuu tunao uwezo wa kutembea vifua mbele na kuhakikisha tunazisaka kura za ushindi na tukaweza kushinda na kuiongoza dola. Lakini chini ya Freeman Mbowe sioni tena idea mpya, hatuoni mwelekeo mpya wa chama chetu. Mambo ni yale yale, vitu ni vile vile. Makamanda wetu popote mlipo, ushindi huu wa mwenyekiti wa Chadema Taifa sio ushindi wa Tundu Lissu peke yake, ni ushindi wa Watanzania wote kiujumla, ni ushindi wa wananchi wote ambao wanahitaji mabadiliko. Nasi kama chama tujivunie ni kwa nini tuliamua kujiunga kwenye siasa zetu za kiharakati na siasa hizi za kimageuzi kuwa ndani ya Chadema. Hatuwezi tukaamini tunaweza tukaupata ushindi ikiwa tunafanya siasa ambazo zina milengo ile ile ya CCM. Hatuwezi tukaamini tunaweza tukapata ushindi ikiwa tunafanya siasa za kila siku kwenda kwenye maridhiano, kwenda kukaa meza moja, alafu tuamini tutakuja kupewa dola kama tunavyokabidhiwa mkate. Hicho kitu hakiwezekaniki. Ni lazima sisi tusimame kama pinzani na tuonyeshe tuna dhamira kweli ya kuibeba nchi, na wale wananchi wetu ambao wamevunjika mioyo, tukimpata Tundu Antipas Lissu, chama chetu kitainuka na tunaonekanika kweli tunayo dhamira ya dhati ya kuikomboa nchi yetu na kuleta mabadiliko ya kweli chini ya mwenyekiti mpya wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Rai yangu kama mwenezi wa wilaya, ninaomba Watanzania wote, wananchi wote ambao walikwisha kufa moyo juu ya chama hiki, mioyo yao iende ikainuke tena, tuwe tuna ari ya ushindi kama miaka 10, 15 ambayo imepita, ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikopo imara, lakini mpaka sasa hivi ameshakopo legelege, mpaka wale makamanda wakuu ambao walikuwa nyuma yake wao nao wameshamkimbia. Sisi ni wakina nani tusiweze kuunga mkono mabadiliko na kumwomba tu Mheshimiwa Freeman Mbowe aweze kukisapoti chama hiki kwa namna hiyo, akiwepo kama ni mwenyekiti mstaafu, aone chama hiki kinakwenda kufanya nini na kinakwenda kuwatetea vipi Watanzania.
Mwenyezi Mungu mwenye kutupa imani, nguvu na upendo na kuweza kutukutanisha tena hapa kwa lengo moja kubwa sana. Niwashukuru viongozi wenzangu wa majimbo 8 ambao mmekuja kuungana na mimi kutoa tamko kama Dodoma tunaenda kufanya nini Dar es Salaam. Niwashukuru viongozi wa kata ambao mmeungana na mimi kuja kusikiliza tunakwenda kufanya nini, kwa sababu mimi ninachokwenda kukifanya Dodoma, Dar es Salaam ni maelekezo yenu nyinyi viongozi wangu. Ndugu zangu wa Tanzania, wanachama wa Chadema pamoja na viongozi na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bado tuna siku moja ya kwenda kufanya uchaguzi ambao uchaguzi huu umevuta hisia ya Watanzania, si wanachadema peke yao. Uchaguzi huu ni dira ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao tunao mbele yetu mwaka huu. Ndugu zangu wanachama na wajumbe, hasa wapiga kura, mimi nataka niwaambie kwanza, sisi kwenye majimbo yote Tanzania bara na visiwani, kila jimbo na wilaya linawakilishwa na watu watatu, na watu watatu hao ambao tunawakilisha kwenda kufanya uchaguzi ni mwenyekiti wa chama, katibu wa chama na mjumbe wa mkutano mkuu wa chama. Tunalo jukumu sana la kuwasikiliza Watanzania wanataka nini na wapenzi wa chama wanataka nini na wanachama wanataka nini. Sisi viongozi watatu Kazi ya mjumbe mkuu wa mjumbe wa mkutano mkuu taifa, anawakilisha wanachama wanaotoka kwenye wilaya yake, ambapo akienda kufanya uchaguzi lazima afanye uchaguzi kwa kusikiliza wanachama wake wanasema nini kwenye jimbo lake. Kazi ya viongozi, katibu na mwenyekiti wa chama ngazi ya jimbo na wilaya, tunakwenda kufanya uchaguzi kuwakilisha wajumbe wote, viongozi wote wa kata zetu, maana kamati tendaji za kata pamoja na viongozi wote wa kamati tendaji za wilaya na majimbo. Kuna viongozi wenzangu ambao wanakwenda kwenye uchaguzi huu kana kwamba wao wanaenda kufanya uchaguzi wao, wanasahau kwamba wanaenda kufanya uchaguzi wanawawakilisha wananchi, wanachama na viongozi wenzao waliowacha kwenye majimbo yao. Sisi leo tuko majimbo 8. Tuko hapa kwenye ukumbi huu tunafanya press ya kueleza wananchi wanataka nini na sisi twende tukafanye nini. Nimejitafakari sana, nikazungumza na viongozi wenzangu, simu ninazopokea kwa wanachama wangu na wapenzi wakereketo, viongozi wa dini, wasiokuwa na dini, wote wanahitaji kwenda kufanya uchaguzi huu, uchaguzi wa kurudisha imani yao ya chama kwenye mioyo yao. Sasa sisi hatuwezi kwenda kufanya uchaguzi wa fedha. Wananchi walio wengi, 95% wanahitaji mabadiliko, na kama 95% wanahitaji mabadiliko, ni jukumu letu sisi viongozi kwenda kufanya kitu wanachotaka wao, sio kwenda kufanya matakwa yetu sisi na kuharibu chama. Mwenyekiti Freeman Mbowe ni mwenyekiti aliyejenga chama hiki kwa wivu mkubwa. Taasisi hii imekuwa, lakini alikofika anahitaji kutunza heshima yake na kutuachia chama ili akapumzike, awe mshauri mkuu wa chama. Watanzania, wanachama wa Chadema, viongozi wa Chadema pamoja na wapenzi na wasiokuwa wanachama wa Chadema wanahitaji mabadiliko. Tumekuwa na viongozi ndani ya chama, anatoka nyumbani kwake anakuambia mimi nina mapenzi na mtu fulani. Mimi niwahakikishie viongozi wenzangu, sina mapenzi na Freeman Mbowe, sina mapenzi na Lissu, nina mapenzi na kiongozi yule anayeenda kukivusha chama. Nina mapenzi na Chadema. Na kama kuna viongozi wanakwenda kwa mapenzi ya watu, hao sio wana Chadema. Kwa sababu chama, akijamtaja Dr. Karashan, mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Dodoma mjini kwa niaba ya Chadema. Lakini kuna watu wametoka hapa wamekwenda Dar es Salaam, wana siku 5 wanakwenda kumsikiliza mtu, sio kusikiliza matakwa ya wanachama wao ambao kwenye majimbo yao. Wanakwenda kumsikiliza mtu akisema nichague. Naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi nimetafakari sana, ni kwa nini Mbowe ametoa milioni 250 kwa ajili ya uchaguzi? Ni kwa nini chama hiki kinapokea ruzuku ya shilingi milioni 104 kwa mwaka? Tunapokea karibu bilioni 1 na milioni 468. Uchaguzi huu sio kwamba ni hafla imetokea ghafla, ni uchaguzi ambao ulikuwa unajulikana upo. Zile fedha ambazo tunazipata kwenye ruzuku, imekuwaje kusiwepo na secretariat? Wakapiga hesabu katika bilioni 1 na milioni 400 tunazozipata, tutenge fedha kwa ajili ya uchaguzi ujao. Mtu anatoa hela shilingi milioni 250 ili akasujudiwe. Tufike sehemu tukatae kusujudia mtu, tukisujudie chama.
Peoples, peoples.
Mimi ningekuwa napenda uchawa, mwenyekiti wa kanda ni rafiki yangu, mwenyekiti wa mkoa ni rafiki yangu, ningeweza wakanishawishi kwenda na mimi na wao nawaeleza, lazima niwaeleze. Mimi huwa nataka kusema nyeupe. Hawa viongozi wetu ambao hawaangalii maslahi mapana ya chama, wanaangalia jina la mtu na fedha.
hatuwezi kufika popote. Watanzania wanasema mkienda kufanya uchaguzi huu mkatuletea mtu yule yule, basi na kugombea, mkagombea ubunge nyinyi, mkagombea na udiwani nyinyi, hivi mimi naenda kuwa mwenyekiti wa nani?
Hatutaki peoples. Peoples.
Na wajumbe wa mkutano mkuu ambao wametangulia Dar es Salaam, hata kama mmepewa pesa, waza mawazo ya majimbo yenu kwamba wananchi wanahitaji nini. Wananchi wanahitaji mabadiliko. Wananchi, ndugu zangu, wanavyomhitaji Lissu ni sawa na wananchi walivyokuwa wanamhitaji Lowassa kipindi kile. Lowassa hakushinda urais, ila tulipata viti vingi vya ubunge, tulipata viti vingi vya udiwani, ambapo tulianza kupata wajumbe wengi wa serikali za mitaa kwa ajili ya mahaba waliokuwa nayo na Mheshimiwa Lowassa. Ndivyo chama kilipofika sasa, watu wanamhitaji Lissu. Na mimi kama mjumbe wa baraza kuu naenda kumuomba Mheshimiwa Mbowe, nafasi bado anayo. Kama ana dhamira kubwa sana ya kuitoa Chama cha Mapinduzi kitoke madarakani, basi tunamuomba na yeye akastaafu kwa heshima. Hatuwezi kumsujudia mtu ambaye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unaweka picha yake yeye na Samia kwenye ukumbi. Lini ukamwona kwenye makanisa ya Kikristo wameweka picha ya shehe? Yaani kwenye kanisa la Kikristo wameweka picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwenye kanisa kwenye dhehebu la Waislamu wameweka nembo ya askofu. Ni aibu. Mmemsikiliza mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anamuombea kura Mbowe, anasema tunamuombea kura Mbowe akashinde, alafu wajumbe wenzangu mwende mkamchague Mbowe anayeombewa kura na CCM, tunaita kuitoa madarakani. Mtakuwa sio wajumbe halali, bali ni vibaraka wa CCM.
Haiwezekani. Peoples. Mbowe must go.
Kwa sababu mimi nataka niwaambie, sisi ugomvi wetu ni kuitoa sisi madarakani. Kwa hiyo CCM inayemuombea kura Mbowe na viongozi wenzangu ambao mmetangulia Dar es Salaam, wajumbe wa baraza kuu ambao tunaenda kuwapitisha wagombea, ni lazima tuingie na msimamo, tumuombe Mheshimiwa Mbowe kama kweli anakihitaji chama na kama anakataa kauli za makamu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayemuombea kura kwa sisi watu wa Chadema tutoe CCM, basi amkatae Wasira kumwombea kura kwa kujiondoa kwenye uchaguzi huu. Sio naongea kwamba nina chuki na Mbowe, sio naongea kwamba simuhitaji Mbowe. Nahitaji Mbowe akastaafu, astaafu kwa heshima, tukachange fedha kila mkoa wa kumuaga kwa heshima yake. Lakini asistaafu, anasema anahitaji aondolewe kwenye sanduku la kura kwa sababu ya fedha anazopewa na CCM. Kama anatoa milioni 250 kwa ajili ya mkutano mkuu, yeye ni nani? Hatuhitaji kiongozi mwenye fedha. Tuna viongozi wakati wanagombea. Ina maana tunahitaji tupate kiongozi wakati mwenye fedha, tunahitaji tumpate diwani mgombea awe na fedha, tunahitaji tumpate mgombea ubunge awe na fedha, sio mgombea anahitajika na watu. Sasa hizo mbinu za wagombea wenye fedha ni mbinu za CCM. Na wanachama wa Chadema ambao wanasema Mbowe ana fedha, tukimchagua chama kitakwenda. Sisi hatuwezi kuchagua mtu anayekwenda kututumikisha kuwa watumwa wake kwa sababu ya fedha zake. Nimeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ninajua machungu niliyoyapata. Kama angekuwa na fedha angewalipa mawakala wetu, tusingeshikana wenyewe. Kama Mbowe angekuwa na fedha angelipa fedha za wanachama, angelipia ofisi za wanachama za wilaya Tanzania nzima. Asiende kulipa fedha kwa ajili ya watu wamchague. Na watu wamepelekwa mahotelini, tunazo taarifa. Watu wamepakiwa kwenye mabasi, wana siku tatu. Mjumbe wa mkutano mkuu ana mkutano huu mmoja, lakini ana wiki yuko Dar es Salaam.
Alafu anarudi kwenye jimbo lake anajiita kiongozi. Huyo ni mnafiki. Mimi naomba wote twende tuungane kama tulivyoungana Dodoma kupata majimbo 8. Lakini sio majimbo 8 peke yake. Tuna jimbo la Kongwa, kiongozi wetu anatusubiri kwa sababu tunaelekea Dar es Salaam, naye angekuwepo hapa tungeweza kuondoka naye. Kwa hiyo tunajua nayo ni jimbo la 9, sawa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uchaguzi huu. Mimi ni wasii sana wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio wanaenda kupiga kura wahakikishe wanapeleka mabadiliko kwenye majimbo yao, na ili uwe mwenyekiti ni mwenyekiti mwenye baraza la madiwani, na ili uwe mwenyekiti wa chama ni mwenyekiti ambaye una wabunge. Tunaongea haya si kwa chuki, ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya katiba ya chama cha Chadema. Katiba hii inatuelekeza namna ya kufanya uchaguzi. Sasa kama Mbowe anahitaji kuwa kama Samia rafiki yake, maana Samia anapakwa mafuta na mgongo wa chupa na watu wa CCM kwamba anapendwa, lakini ukiingia mtaani Samia hakuna anayemtaka, na ndio maana Samia hataki mgombea mwingine. Kama Samia angekuwa anapendwa, Samia asingeiba uchaguzi wa serikali za mitaa. Samia kama angekuwa anapendwa, angeviambia vyombo vya dola, angewaambia na wakurugenzi, nendeni mkasimamie haki, ili hii iwe ni tathmini yangu ya Watanzania wananipokea namna gani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwa sababu na Samia ameshajua apendwi, ndio maana anatumia gharama kubwa sana, teua tengua, teua tengua, anataka kila mtu akaonje kibuyu cha asali ili aweze kuchaguliwa. Sasa kwa sababu na Mbowe ni rafiki yake Samia, hatuondolee tabia za CCM kwenye chama chetu. Astaafu tukamfanyie sherehe tena, akistaafu aje kwenye jimbo langu hapa Dodoma, kwa sababu ni katikati mwa nchi, ili viongozi wa mikoa mingine waje Dodoma ili wa CCM waone tunavyomwaga kwa heshima. Lakini kusubiri kustaafia kwenye sanduku la kura, hiyo inakuwa ni tabia ya kupe ambayo ng'ombe kupe anang'ang'ania ng'ombe mpaka anachinjwa, mpaka ngozi inakauka, ndio anakumbuka kwamba kumbe mimi sitakiwi hapa. Tunamuomba Freeman Mbowe atuachie chama akiwa anapendwa, na kama atang'ang'ania kwa pesa zake na wajumbe wenzangu mkamteua, mjue hata huko mwendako sare za chama mtavaa. Asanteni, nakaribisha maswali na niwaombe waandishi wa habari, kwa sababu baada ya kuzungumza hapo, sisi viongozi wa Dodoma tunaondoka kwenda Dar es Salaam, na sisi tunatoka na msimamo mmoja, hatuhitaji kufuatwa fuatwa. Tumetoka huku tunajielewa, tumetoka huku tunajielewa, tunachojua tunaenda kufanya nini. Ni marufuku watu wa Dodoma kufuatafuata. Hata waliotangulia sio watu wao. Waliotangulia Mbowe pale anakula mbili. Tumewaambia nendeni mkae kwenye kambi zao, mjue wanapanga nini, alafu mje mtuambie tukawabutue vizuri. Kwa hiyo wajue wanao kiwaracho kiko nguoni mwao. Kwa hiyo wanao kule, lakini taarifa zote tunazo hapa. Kwa hiyo kiwaracho kiko kwenye kambi zao, na sisi hatuhitaji kupokelewa, hatuhitaji kutafutiwa hoteli, hatuhitaji kuambiwa lolote. Sisi tutakwenda kutenda haki. Namalizia kwa jambo la mwisho, Mheshimiwa Mbowe akajiondoe ili chama tuweze kusonga mbele. Asanteni. Lakini kabla mjaondoa, wamezoea kusema muongo, viongozi hawapo. Niwaombe viongozi wenzangu mje msimame nyuma hapa kabla hamjazungumza. Viongozi wenzangu wa majimbo na wengine wa wilaya,
Majimbo mawili, majimbo 10 yote yapo.
viongozi wangu wote mje hapa.
Na pia waandishi wa habari, kama mtakuwa mna maswali kabla ya viongozi wetu hawajasafiri kuelekea Dar es Salaam.